Na huenda pengine wanakataza wasipite njia fulani, kwa sababu kuna vyumba zile ambazo kulingana na sheria zinalindwa na sheria, na si vyema kwamba tuwe na tatizo lolote kwa wakati kwa ile tunaita government installations. Lakini wale ambao wanakatazwa, wao wengi wao huenda wanavunja sheria kwa sababu wanajaribu kupinga ama kujaribu kuhakikisha wanapita kufikia vyumba kama hivyo, na hivyo ni kinyume cha sheria. Ndio naona pengine askari huenda watatumia nguvu kuhakikisha kwamba wanawatawanya wale waandamanaji.
Unavyoona hapo ni mubashara kutoka maeneo ya Eldoret, ni kaunti ya Uasin Gishu. Hapo wakazi wamebeba tu matawi na mabango ya kupitisha ujumbe wao na nyimbo zao luchetu za kutoa kile ambacho kinawasibu moyoni mwao, manake wanavyosema yule ambaye anavalia kiatu ndiye anajua mahali kinachomuuma. Bila shaka mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja hapo ni mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ni mojawapo wale waandamanaji ambao wamejitokeza ange tangu wiki jana, na leo hii tunaona hata wazee, mama mboga pia hawajasazwa, japo Gen Z ndio wanayoongoza hao. Ukiona hizo ni nyuso za vijana barubaru, vijana kizazi cha sasa
Ukumbuke kwamba naona na ukumbuka kwamba kuna tofauti kidogo kati ya mji wa Eldoret na mji wa Nairobi, kwa sababu mji wa Eldoret hauna ile ambayo tunaita government installation ama wabunge ama ile nafasi ambao huenda waandamanaji wataweza haribu.
ndio wamebeba simu zao, umeona?
Tena taswira nzima ni kwamba wao waandamanaji wanajitokeza na matawi na inakuwa kwamba wao wanaimba na wanaweza zunguka kwa zile barabara na baadaye watachoka. Lakini hapa mjini ukumbuke hawa waandamanaji wamekuwa na msukumo kwamba wanataka wafunge kwenye bunge, ambapo unaona kwamba kuna tofauti kidogo.
Hashtag Occupy Parliament.
Ndio hivyo sasa, pale unaona kwamba ni kinyume, kwa sababu tunataka wabunge waendelee na kazi yao, watimize wajibu wao, na huku tena kuna waandamanaji, na ndio hivyo unaona kwamba askari wanachukua nafasi ya kuhakikisha kwamba wanawazuia wasifike kwenye bunge, na ndio pile pengine tunapata kwamba wanaweza kuna hukumu kidogo.
Pale wana uhuru mkubwa zaidi wa kuandamana maeneo ya Eldoret, lakini tumeona wamezagaa kote kote jijini. Uliona ile taswira Manzo alikuwa anatuchorea pale katikati ya jiji kwamba polisi huenda wakawa na wakati mgumu, manake iwapo wako upande wa Kimathi Street pale, wakigeuka upande wa Tom Mboya, waandamanaji hawa wamezagaa kote kote. Sijui ni mbinu ya hawa waandamanaji kujaribu kufikisha ujumbe wao na kudhibitiwa na polisi.
Hata dadangu, wala hata sio mbinu, tukubaliane kwamba idadi ya waandamanaji ni wengi mno kuzidi askari. Idadi ya waandamanaji ni kubwa kuliko polisi, kumaanisha kwamba watajaa katika sehemu zote, na huenda ni kwa sababu wanataka kupenda ujumbe mkubwa kwamba mswada huu si mzuri kwa taifa, na ndio unaona ni vigumu hata polisi kuweza kuwadhibiti. Polisi huenda watabaki kwa ile nafasi ya kudhibiti yale maeneo ambayo waandamanaji wasiwafikie, lakini waandamanaji wamejaa katika jiji na barabara zote, kumaanisha ujumbe walionao ni vyema viongozi waweze kuwasikiza kwamba kuna mwamko mpya wa maandamano na suala hili ni kubwa kuhitaji viongozi waweze, kama kwa mfano rais achukue nafasi ya kutubia taifa na kupatia mwelekeo kama baba wa taifa, atueleze ni vipi tutaweza kukabiliana na mambo haya, kwa sababu hatutaishi hivi. Ni vyema kwamba tuanze kupata mwelekeo.
Lakini hao vijana watasikiza, manake wengine wanasema kuna tishio sasa kwamba mataifa kama vile Misri walianza hali kama hii, sijui inakuwaje, manake kwa wakati mmoja hata rais akabidi ajiondoe madarakani, pengine afanye hima ili maji haya asije yakazidi unga.
Ni vyema rais aweze kujitokeza mapema kuweza kupeana mwelekeo, kuweza kupeana mikakati ambayo anaona itaweza kuwadhibiti. Ikiwa hataweza kujitokeza na kupeana mwelekeo huo ama mikakati hiyo, ndio hivyo kule tunaangalia kama ile Arab Spring, kama zile zingine zimetokea kule.
Naam.
Lakini tuko na nafasi, kwa sababu kumbuka, kama Wakenya wengi wanapenda taifa lao na wana haja kwamba rais ajitokeze awaelezee ama apeane mwelekeo, na ndio hivyo ingekuwa vyema kwamba mswada huu hata ikiwa utapitishwa, na naona kwamba utapitishwa, basi rais achukue nafasi kwamba ataurejesha na mabadiliko fulani ili aweze kuwarai wananchi wa kawaida na hawa vijana waweze kubali mabadiliko ambayo huenda rais ataweza kuya propose ili kuhakikisha kwamba haya makali ya maandamano yanapunguka, kwa sababu si vyema, na ni mara ya kwanza kwa historia kuona kwamba Gen Z wanajitokeza hivi, idadi yao ni kubwa mno Na unaona kwamba ikiwa tutaendelea hivi si vyema kama taifa.
Lakini hata tunapoendelea na uchambuzi huu, pengine tunapomalizia malizia, unadhani kama baadhi ya viongozi, manake wengi hupata ushawishi kutokana na maandamano kama hii. Mfano zamani tulikuwa tunamwona Raila Odinga, waandamanaji walikuwa wanajitokeza alafu baadaye anaungana na wao. Sijui wangechukua hii fursa wajitokeze, ama hawa vijana hawataki katu.
Dadangu, nafasi hii si ya mbunge, nafasi hii si ya kiongozi, kwa sababu kumbuka hawa vijana wote wanaunganishwa.
Naam.